Habari ya wakati, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, nipende kukaribisha tena katika kipindi cha siku hii ya leo. Leo ikiwa ni kipindi cha tatu tukiwa darasani, na nikusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na nikukaribisha leo ikiwa ni kipindi cha tatu. Wiki iliyopita, kipindi kilichopita tuliona au tulitizama habari ya majina ya noti na thamani zake, na nikakwambia ya kwamba majina hayo, noti hizo tunazitumia kuanzia tunapofahamu muziki mpaka na kuendelea, zitaendelea kutumika vivyo hivyo zilivyo. Na kipindi kilichopita tulibahatika kufahamu majina ya noti pamoja na thamani zake. Na leo tunasogea mbele kidogo. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, tufuatane pamoja. Siku hii ya leo twende tukaone mapumziko. Kama tulivyoziona zile noti, ni kwamba zile noti zenyewe zitatumika pakiwa na sauti na neno. Lakini pumziko hili litakuwa kama linavyoitwa pumziko, maana yake ni kukaa kimya, mapumziko. Lakini lazima tujiulize tunakaa kimya kwa muda gani? Kwa hiyo maana yake mapumziko haya nayo yanaenda sambamba na zile noti. Kama utakavyoona hapa kwamba noti nzima ambayo tulikuwa tukisoma wakati ule, sasa noti nzima lina pumziko ambalo pumziko hili tumeliita pumziko la noti nzima. Maana yake tutaona hapo mbele kwenye habari ya thamani jinsi inavyokuwa. Lakini cha kukamata hapa ni kitu kimoja, kwamba noti nzima pale ilipo noti nzima, hata pumziko linaweza likakaa kwa nafasi ile ile. Cha kukamata hapa kwa sasa ni kujua hili pumziko ni la noti fulani. Hili pumziko ni la noti fulani. Kwa mfano, noti nzima ambayo tulianza nayo, pumziko la noti nzima limekaa kama box fulani linaloangalia chini. Lakini tunayo umbo lingine hapa, pumziko la nusu noti. Nalo pia ni kama box fulani inayoangalia juu. Tukiendelea kusogea mbele, tunalo pumziko la robo noti. Lakini pia tunalo pumziko la kinane. Tunalo pumziko la nusu kinane. Haya majina nayo ni kuyakamata kama tulivyokamata habari ile ya nusu noti nzima ikiwa kama noti, nusu noti ikiwa kama nusu noti, robo noti, kinane, nusu kinane na kadhalika. Kwa vivyo hivyo majina haya ya noti, majina haya ya mapumziko nayo natakiwa tuyafahamu vile kwamba nikifahamu noti nijue na alama yake ya pumziko. Nikishajua noti tu nijue na alama yake ya pumziko. Hiyo itanisaidia kwa sababu zote zinatumika sambamba. Unaposoma muziki huu utazikuta ndani ya nyimbo mwandishi ameandika, ameweka mapumziko ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu kuyafahamu. Lakini kama tulivyojua habari ya majina ya noti yale ya tulioanza nayo, tukasema ziko noti ambazo tumekuwa tuzitumii sana, nazo mapumziko yake ni kama haya: pumziko la robo kinane na pumziko la themani kinane. Ingawaje huwa hatuzitumii sana, na hizi hatutadili nazo sana. Tutadili zaidi na zile tano ambazo tumekuwa tukizitumia sana. Na ukizielewa zile vizuri, jinsi zilivyojipanga, jinsi zinavyoenenda, jinsi zinavyotumika, hata hizi una uwezo wa kuzitumia vizuri kabisa. Angalia thamani zake. Hapo unaweza ukaunganisha vizuri sasa ya kwamba kule nilijifunza noti nzima, sasa leo nimejifunza alama yake ya pumziko, lakini thamani imebaki kuwa ni ile ile. Maana yake ni nini? Penye noti hizi tutaimba, tutatoa sauti, kutakuwa na maneno. Lakini penye alama za mapumziko hapa hatutakuwa na neno wala hatutakuwa na sauti. Kwa maana hiyo tutakaa kimya. Kama tuliimba kwa mapigo manne, basi tutakaa kimya kwa mapigo manne. Kama tuliimba kwa mapigo manne, maana yake ipo noti nzima. Tutapumzika kwa mapigo manne kama ipo pumziko la noti nzima. Vivyo hivyo kwa nusu noti, vivyo hivyo kwa robo noti, vivyo hivyo kwa kinane, vivyo hivyo kwa nusu kinane. Na hata kama ingekuwa basi tumefikia hatua tuna uwezo wa kutumia na hizi noti zingine nazo vile vile. Kama ingetumika robo kinane tungeimba, kama ingetumika pumziko la robo kinane basi tungepumzika. Na mpaka hapo utakuwa umepata kufahamu, ndugu mpenzi mtazamaji, utakuwa umefahamu majina ya noti Majina ya noti hizi pamoja na mapumziko yake. Haya ni ya kukamata na kuyakariri kwa sababu yanatumika hivyo hivyo yalivyo kuanzia saa ile au saa hii ambayo utakuwa umefahamu mpaka utakapoendelea kufahamu zaidi, bado utaendelea kuyatumia ikiwa hivi hivi. Hii itaendelea kuitwa noti nzima na hili itaendelea kuwa pumziko la noti nzima. Hii itaendelea kuitwa nusu noti na hii itaendelea kuwa pumziko la nusu noti. Hii itaendelea kuwa robo noti na hii itaendelea kuwa pumziko la robo noti. Vivyo hivyo mpaka mwisho. Na thamani hizi hapa niongeze neno moja kwa moja kwamba noti hii ya ambayo tunaita robo noti mara nyingi sana imekuwa ikifanyika kuwa ni noti ya pigo moja, kama ambavyo tumeona tangu mwanzo na hata sasa kwamba lenyewe pamoja na pumziko lake ni noti hii ni ya pigo moja. Mara nyingi imekuwa ikifanyika kuwa ni noti ya pigo moja, lakini hata noti zingine, yaani nusu noti, kinane na kadhalika, zinaweza zikafanyika nazo pia kuwa noti zenye pigo moja. Lakini zitakuwaje mpaka ziwe hivyo? Viko viashiria, ziko ishara ambazo zitatusaidia kuelewa na kugundua ya kwamba sasa hii imekuwa robo noti ndio inapiga pigo moja, au kinane ndio inabeba pigo moja, au nusu noti ndio inapiga pigo moja na kadhalika. Kwa hiyo baadaye tukijifunza kwamba kinane kina pigo moja, usishangae na hautashangaa kwa sababu utapata viashiria vitakavyotusaidia. Na si muda mrefu tu, maana yake kuanzia kipindi hivi kinachofuata, vipindi vinavyofuata kama viwili hivi, tunaweza tukaingia kwenye hiyo sehemu ambayo tutaona kwamba hata noti zingine pia zinaweza kubeba mapigo hayo, kwamba kama robo noti size ana pigo moja, huenda ipo siku atabeba mawili. Sasa nisishangae kwa nini saa hiyo abadilike. Nitaelewa kupitia ishara ambazo tutajifunza kwamba nitaona nini au itakuwaje mpaka zibadilike thamani zake. Kumbe kwa sasa au kwa wakati huu ni sawa na kusema hivi, nikiulizwa tu noti nzima au pumziko la noti nzima lina mapigo mangapi? Ni manne. Nimemaliza. Kama ni nusu noti, mapigo mawili. Kama ni robo noti, pigo moja. Kama ni kinane, nusu pigo. Kama ni nusu kinane, robo pigo. Kadhalika na robo kinane na themani kinane. Lakini kwa hapo baadaye tutakapojifunza zaidi ya hapo, tutapata kujifunza kwamba mtu anaweza kuuliza thamani ya hizi noti kwa kupitia hizo ishara ambazo tutakuwa tumeziona. Ulikuwa nami Bazili Lucas Ulilo katika kipindi hiki cha muziki siku hii ya leo, na nikusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na nikusihi tu usisahau pia kumwarifu ndugu yako, rafiki yako, jirani, mtu ambaye unadhani naye anaweza kufaidika na kipindi hiki au darasa hili la muziki.